Serikali imewataka wazee wa mila na Mangariba katika wilaya ya Tarime mkoani Mara kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwamo vya ukeketaji, hatua ambayo itasaidia wazazi kuwekeza nguvu katika kuhakikisha watoto wao wanapata elimu bora. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Huu ni mwaka wa ukeketaji katika wilaya za Tarime na Serengeti, ambapo naibu waziri wa afya na maendeleo ya jamii Dr. Faustine Ndugulile anafika katika wilaya hii ya Tarime na kukutana na wazee wa mila, Mangariba na wadau mbalimbali wanaopambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na kusema vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea ikiwemo kwa siri na sasa havitakubalika.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunatumia sheria na nguvu ya dola kuyasimamia mambo kama haya, na nimeanza kusikia vitu vingine vimeanza kutokea kwa sababu tumeweza kuwajengea uwezo, mabinti wameanza kujitambua. Mangariba wangu sasa hivi mnaenda kukeketa watoto wachanga. Tarime bila ukeketaji inawezekana, na mmeanza vizuri kwa mujibu wa takwimu nilizozipata hapa. Masuala ya ukeketaji yamepungua kutoka asilimia 72 sasa hivi tumefikia asilimia 32.
Amesema mkoa wa Mara ni moja ya mkoa hapa nchini ambao umekuwa na sifa mbaya katika suala la ukatili wa kijinsia.
Mkoa wa Mara tu katika mikoa mitano katika nchi yetu ambayo inaongoza kwanza kwa ukeketaji, lakini ya pili inaongoza vile vile katika masuala ya ukatili wa kijinsia, inaongoza vile vile katika masuala ya mimba za utotoni, lakini inaendana sambamba kabisa na takwimu za elimu ambazo zinatuonyesha sisi ndio wa pili kutoka mwisho katika masuala ya elimu.
Nao baadhi ya washiriki wa kikao hicho cha pamoja wamesema kwa sasa elimu imeanza kusambaa katika jamii ya Tarime, huku wakishukuru baadhi ya mashirika yanayofanya kazi hiyo.
Tumeweza kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi wanaofanya kazi katika dawati la jinsia ambapo tumeweza kufikia maaskari 77. Tumewezesha mafunzo hayo pia tukishirikiana na wadau wengine.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.